Attention, attention, please. This is Mambo Mseto.
Leader wetu pale mtaani naweza sema amejaribu sana. Kwanza especially kuja story na education na kusupport arts, na pia amekuwa alikuna kitu alitable pale parliament ya kulegalize ngwai. Unaona?
Ngwai.
Na hiyo ni important sana.
Kulegalize bangi. As Octopizzo, what are you advocating for?
Ifungulie mazee vijana wengine kazi.
Alright, Barakah the Prince, umesikia kitu ambacho Octopizzo ameweza kukizungumza kwamba aliweza kusema kwamba anapendekeza ndio bangi sio halali, but alipendekeza kwamba bangi ihalalishwe nchini Kenya.
Yeah.
We kama msanii na msanii ambao unatokea Tanzania, tuambie kwanza hii point ambayo ameisema Octopizzo, unaiunga mkono ama unaipinga?
Unajua kila mtu anakuaga ana support kitu kutokana na either labda ana matumizi nayo au anaitumia labda anajua faida yake au hasara yake, so siwezi kumpinga sana kwa sababu unajua mimi sio mtumizi wa hivyo vitu vya bangi, kwa sababu sijai kutumia, sijui faida yake ni nini, lakini sana sana nasikia hasara yake, labda sometimes watu wanachizi, watu wanapoteza nini, lakini kwa sababu yeye kaongea, nadhani labda yeye anaweza kawa na sababu zake kwa nini ambazo kaziweka wazi, si ndio?
Ambazo ameziweka wazi.
Ya, lakini kwa mimi kwa sababu sio mtumizi wa bange wala sio mtumiaji wa bange, na nimesha sikia madhara mengi na kushuhudia sometimes ya matumizi ya bange, siwezi kusupport.
Hawezi kusupport.
Yeah.
Hiyo ndo kauli yako.
Yeah.